Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Hapa nguo inakanda.
Hapo mguuni umefanyaje?
Umia.
Umefanyaje ukaumia?
Uko nakimbia.
Pana?
Uko nakimbia.
Unakimbia wapi?
Naulolia.
Wapi?
Kinaulolia.
Usiweke mdomo hapo karibu. Hapo mfanyaje hapo?
Hapa. Unaumia.
Uliumia? Oh, nani alikuchoma moto?
Mama.
Muongo na msingizio.
Ndio.
Mama hajakuchoma moto.
Kanitoi maganda.
Alikutoa maganda? Lakini sasa mbona mguu mweusi?
Hapa nimeandikiwa tarehe 30 nirudi Muhimbili. Kwa hiyo nikienda natakiwa nifanye kipimo cha CT scan, arudie tena ili waangalie yani kansa yake imepanda juu au sasa hivi imeshuka. Kwa hiyo kama watagundua tayari ishashuka ndo amfanyie operation.
Mtazamaji wa Maximum TV, ni siku nyingineyo tena. Leo hii kwetu Dar es Salaam nzima mvua inanyesha na ni mvua nzuri kabisa ndogo ambayo haimkeri mtu yoyote. Kwa hiyo tupo hapa, tumemtembelea Mama Ashfat kwa ajili ya kujua maendeleo ya binti yake. Niwakumbushe tu binti yake ana maradhi ya kansa na kansa yake ni ya mguuni, iko kwenye paja lake, na hiyo kansa ilikuwa katika namna kubwa sana. Paja lake lilikuwa ni kama la mtu mzima kipindi cha nyuma, kabla ya sisi kufika na kabla hajafanyiwa huduma mwanzoni kabisa alikuwa na mguu mkubwa uliokuwa umevimba kwa sababu ya tatizo lake. Sasa tulipata taarifa kutoka kwa Mama Ashfat kwamba ana mtoto wake anasumbuliwa na tatizo la kansa ambalo ni la muda sasa. Kwa hiyo akiwa anaendelea na huduma zake, na sisi tuliungana pamoja na yeye kuweza kulitangaza na kujua jinsi gani tunaweza tukaendelea kumsupport kwa namna moja ama nyingineyo. Sasa Mama Ashfat huyu hapa, tunataka tujue baada ya mtoto wake kumaliza huduma ya mionzi nini kinachoendelea, kwa sababu kwa sasa hivi ambacho tumekiona ni tofauti na mwanzo. Sasa hivi mguu umekuwa mweusi, lakini ngozi pia imebanduka, ni kama vidonda vidonda kwenye eneo la paja ambalo linasumbuliwa na tatizo la kansa. Tutakwenda kumsikiliza mama yake atuambie madaktari wamemwambiaje juu ya hivyo ambavyo yupo binti yake. Lakini yote kwa yote, binti ni mcheshi, mwenye furaha kama ambavyo namtazama sasa hivi, hana shida aina yoyote, wakati wote tukimkuta yuko happy sana. Kwa hiyo tunafurahi kumuona kwamba hajakaa kinyonge, hajakaa kipweke, na maumivu kwa sasa hivi inaonekana sio makubwa sana, na ndio maana amechangamka. Habari za sasa hivi?
Salamu.
Kwema?
Kwema.
Naona kila tukija Ashfat amechangamka. Yeye hasikii kabisa maumivu.
Kuna muda anakuwa anasikia maumivu. Kama leo kuna mida ya mchana mchana alikuwa anasikia maumivu nikampa Panado.
Okay. Kwa nini Panado? Ndio madaktari walipokuambia unatumia Panado tu?
Waliniambia simpe dawa ya aina yote zaidi ya Panado tu.
Okay. Na mara nyingi sana anakuwa anateseka na maumivu tu ya kwenye mguu ama labda mwili mzima.
Sana sana ni kwenye mguu au kichwa basi.
Okay.
Ndio sana hivyo.
Aha. Kwa mfano ukikuta hali labda imechange katika namna ya mguu na muuma sana na kichwa, vinatokeaga vyote kwanza kwa wakati mmoja, ama labda leo mguu ama kichwa?
Kuna muda vinakuwa vyote vinamuuma, muda mwingine usiku vinakuwa vyote vinamuuma. Kwa hiyo maumivu yake huwa anatuliza na Panado.
Umesha kupiga simu kwa kuhofia labda mbona mtoto kama hali yake sio nzuri sana, aidha kwa madaktari labda?
Huwa nawapigia simu, kuna daktari yake huwa nawasiliana naye. Nakuwa namuuliza, na kabla ya hapo kuwasiliana naye tayari nishapewa masharti yake kwa ajili nikiona mabadiliko yote natakiwa nimpeleke hospitali asiendelee kukaa.
Kwa mfano mabadiliko gani ambayo uliambiwa ukiyaona?
Yakizidi, yani kama hapo si baki kichwa, labda nikiona labda anatoka damu tu bila sababu au maumivu.
Damu sehemu gani?
Damu zinatoka sehemu yoyote waliniambia.
Ambaye sana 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 kama wapi na wapi?
Puani, mdomoni, masikioni.
Aha, kingine?
Kingine kama hivyo labda kichwa kinakuwa tu kinamuuma, kikimuuma zaidi hapo sana natakiwa pia nimpeleke.
Ukiangalia jinsi ya mguu wake wa kushoto jinsi ulivyo na paja lake ukilinganisha na huku, ndio utakuja kugundua kwamba huu mguu wake umekuwa mara tatu ya huu hapa. Yaani huu hapa ukiuchukua hapa kwenye upande wa paja unakuwa kama mara tatu hivi kwa ukubwa jinsi ambavyo ulivyo. Nadhani hapa unaona vizuri kabisa jinsi ambavyo amevimba. Huu ni mguu wa kushoto, huu wa kulia ndio wenye matatizo. Huu hauna shida, mzima kabisa. Lakini huu ambao umevimba katika namna kubwa ndo kama hivyo. Unaona paja lake la huku na la huku. Hili limekuwa dogo. Ukilichukua hili ukaliweka hapa linaingia mara tatu kabisa. Ingawa mwanzoni unaambiwa ni zaidi hata mara tano kwa sababu ilikuwa ni kubwa kiwango ambacho ni kikubwa sana. Tuendelee moja kwa moja kuzungumza jinsi ambavyo umepewa maelekezo na madaktari. Moja ya hayo yote umesema kwamba ukiambiwa, ukimkuta anatoka na damu, si ndio? Aidha puani, mdomoni, masikioni, unatoa taarifa, si ndio? Kingine ni kipi?
Kingine akiwa na joto kali huwa anachemka homa mara kwa mara, ila inakuwa la kawaida. Kuna kipimo huwa wenyewe amenipa, huwa nampima kila ninapokaa.
Baada ya masaa kadhaa najua joto lake.
Kwa maana yake alikwambia joto likifikia wapi ndo unampeleka hospitalini?
Yaani nikiona joto limefika 38 kwenda juu, inabidi nimpeleke.
Ni kila siku unampima?
Na mara kwa mara huwa najitahidi kumpima.
Okay. Na mara nyingi ukimpima unakutaga joto lake liko size gani?
Inakuwa saa nyingine 36, linashuka saa nyingine 30, yani halikai yani kutabirika.
Okay. Ila 38 tu lazima ukimbie hospitalini.
Wanaambia ni hatari.
Ni mara ngapi ishawahi kutokea ukakimbia hospitalini kwa sababu ya hali yake kuwa kama hivyo, joto labda kuzidi, aidha labda hata kutokwa damu, alishawahi?
Kutoka damu kwa hapa nyumbani toka tuliruhusiwa hajawahi, ila tulivyokuwa kule kule hospitali ndo huwa alikuwa inamtokea.
Zilikuwa zinatoka sehemu gani?
Inakuwa anatoka tu saa nyingine puani. Wenyewe akimchukua akimwangalia kuna dawa zao huwa anatumia inakata.
Sawa, maendeleo yako kwa ujumla yakoje? Si tunavyokuja kila siku tunamuonaga tu ana uvimbe lakini yuko sawa kama watoto wengineo. Kwa upande wako unaweza kutupa maendeleo yatoka siku zile ambapo tulikuja mpaka leo hii, maendeleo yako kwa ujumla yakoje?
Kwa sasa mwenyewe namuona anachangamka, yuko vizuri, ila kwa siku mbili hizi za nyuma alikuwa hayuko vizuri kutokana na mguu. Alipo siku tuliomaliza mionzi tulikaa kama baada ya siku mbili nikaanza kuona ile ngozi inavimba kama mtolongo wa moto. Baadaye nikaona inapasuka, ngozi inajivua.
Ilikuwa hali ya hatari sana kwako.
Kwangu nilishtuka kwa sababu nilikuwa sijategemea kama itakuwa hivyo.
Mguu ulikuwa sio mweusi kabisa, lakini sasa hivi tunaona umekuwa mweusi kama mtu ambaye ametoka kuchomwa moto.
Umekuwa mweusi kwa sababu wameniambia kwamba kutokana na mionzi.
Jumla amepigwa mionzi mingapi?
25.
Jumla 25. Maana yake ameshamaliza. Kwa hapa kinachoendelea ni kitu gani?
Hapa nimeandikiwa tarehe 30 nirudi Muhimbili. Kwa hiyo nikienda natakiwa nifanye kipimo cha CT scan, arudie tena ili waangalie yani kansa yake imepanda juu au sasa hivi imeshuka. Kwa hiyo kama watagundua tayari ishashuka ndo amfanyie operation. Kama bado amesema hawezi kumfanyia.
Kumbe plan ya operation bado yuko pale pale. Mimi nikajua wanavyofanya hivi mionzi na nini labda ndo kutibu mguu huko, kumaliza kabisa au bakteria wa kansa ili awe mzima na miguu yake yote awe nayo. Kumbe kuna swala la kumkata mguu.
Waliniambia lazima akatwe kwa sababu mguu wake ushaoza.
Kipindi kile walikwambia, baadaye walikwambia kwamba anatakiwa akatwe mguu, lakini tatizo lake limepanda juu. Baada ya hapo walibadilisha, wakasema wataendelea kumfanyia huduma alafu watatoa majibu jinsi ambavyo kitakachofuatia, si ndio?
Waliniambia hivyo, ila nilivyoenda siku ya mwisho kwenye mionzi nikakutana na daktari wa mionzi mkubwa. Akaniambia kwamba kutokana na mguu wa mtoto wako ushaathirika, madaktari wako walimleta huku kutokana na aje apige mionzi atafute gepu ya kutoa iko kiungo. Kwa alafu pia watamcheki tena kwamba ile kansa bado iko juu kama mwanzo au imeshuka maeneo ya kiunoni. Kama itakuwa juu hawawezi kufanya operation yoyote kwa sababu tayari itakuwa ishapanda. Ila kama ikishuka watamfanyia.
Matumaini yako yako wapi sasa hivi?
Mimi matumaini yangu naomba kwamba yani iwe imeshuka isiendelee juu. Ndio nachoomba.
Hicho cha kwanza. Cha pili, upo tayari mtoto wako atolewe mguu?
Kwa sasa hivi mwanzo nilikuwa naogopa sana, nilikuwa sina amani, lakini kwa sasa hivi nishashukuru Mungu. Yaani nimekuwa tayari kwa sababu naona akitolewa mguu ndio itakuwa kama amani kwake. Sababu kutokana na mguu ninavyokaa nao kuna muda nauona kwenye sehemu za vidonda saa nyingine kunatoka usaha mara kwa mara. Kama kidonda cha mwanzo hiki cha juu hapa kilishaponaga lakini kinajirudia mara kwa mara, kikikaa kinatoa usaha. Kwa hiyo ina maana nikiwauliza madaktari wananiambia kwamba ndani kumeshaharibika, ndio maana kunafanya hivyo. Kwa hiyo usalama wake bora utolewe.
Na vipi upande wa kemo? Bado anaendelea nazo ama tayari?
Kemo bado anaendelea, hajamaliza.
Inakuwaje kwaje kwenye kemo? Maana sifahamu chochote kuhusiana na kemo.
Sasa hivi yani mwanzo kwa tunapangiwa kila wiki tunaenda. Sasa hivi tumefika kwenye mzunguko ambao wa kila mwezi. Kwa hapa mpaka tarehe 30 inabidi twende. Ndio anaenda kwenye kemo.
Na bado mizunguko mingapi?
Mpaka sasa hivi niliambiwa mwezi wa 4 ndo anamaliza kemo. Kama ataendelea vizuri atakuwa kwamba damu yake haishuki wala kinga ziko juu, atakuwa tutamaliza huo mwezi wa 4. Kama zikishuka lazima ataongeza miezi.
Hii kwa namna moja ama nyingineyo sawa, umemwachia Mwenyezi Mungu, lakini waga inakuumiza sana, unafikiria itakuwaje baada ya mwanao kutolewa mguu?
Kuumia lazima niumie, ila ndo sina jinsi. Kwa sababu naomba uzima wake, unafuu, kwa sababu hata huo mguu anapotembea unamtesa, atembei kama kawaida. Sababu hapo alipo hata kujisaidia anakuwa anashindwa. Hajisaidii kawaida.
Na bahati mbaya hata wakisema unautoa mguu maana yake unautolea kiunoni kabisa.
Walisema juu karibu na kiuno.
Inaweza kuwa kutakuwa kuna uwezekano wa kumpatia ile miguu ya bandia labda baada ya kuutoa.
Na ndio maana niliambiwa wanatafuta stage ya hapa juu ili mradi hata akiwa na mguu wa bandia apate kuvaa.
Walizungumzia hilo swala. Kuliko akamkatia juu kabisa kiwango ambacho hauwezi hata kuwa na mguu wa bandia. Vipi sasa kwa ujumla kwa watazamaji wanakuchekcheki labda na kuchangia chochote kitu, aidha hata vihela vya hapa na pale?
Kwa mpaka sasa walinichangia changia, sikatai, walinichangia kidogo. Mpaka sasa yani katika hela zilizoingia mpaka sasa nakisema iko kama kwenye 60,000 nafika.
Watu wana Okay. Ambazo ndo mara nyingi sana kwa wanatumia kwenye mambo madogo madogo, nauli za hapa na pale.
Nakuwa natumia nauli kama hivyo, saa nyingine kwenye mambo ya kula nikikwama. Saa nyingine dawa, maana kama hapo alipobabuka hiyo ngozi niliongea na daktari yake akaniambia kuna chubu fulani nimnunulie, ndo nampaka sasa hivi.
Na uwe usi hajakwambia kwamba kuna namna yoyote.
Amesema huo uso utaondoka wenyewe tu.
Lakini pia hata tusubirie unaondoka nini wakati mguu wenyewe wanautoa.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo maana yake lini hasa ambayo unaenda sasa kwa ajili ya vipimo hivyo over CT scan?
Waliniambia tarehe 30 nikienda nitaenda kuonana na daktari wake. Ndio yeye atanipa maelezo yote.
Okay. Sawa. Upande wa nywele zake bwana, nywele zinaota. Mimi niseme sijui, lakini mara ya mwisho nilikuja hapa alikuwa hana nywele, ilikuwa hana kabisa zionekana. Lakini leo hii naona kama wiki moja sio mbili hizi nywele zinatoka kwa kasi. Ingawa ni nyepesi kama mzungu, lakini zinatoka kwa kasi.
Sasa hivi zinaota. Zinaotaota hivyo hivyo.
Zinakupa amani, lakini unaona mtoto wako anarudi kwenye hali yako. Sababu kwa kawaida wanasema mpaka zinaanza kuota, maana yake mtu kidogo hata uafadhali wa afya yake unaonekana.
Sasa hivi kidogo zinatupa tupa, yaani nasema ya amani hata yeye mwenyewe, maana mwanzo alikuwa anajisikia vibaya akijiona hana nywele.
Anakuwa kama kuku aliyonyonyoka.
Alikuwa kashazoea na nywele zake ndefu, kwa hiyo akikaa muda mwingine anakwambia tu mama utanisuka hizi nywele zangu, naambia eh.
Alikuwa na nywele kubwa sana. Vipi kutokana na jinsi alivyo, labda kuna maneno vya hapa na pale ambapo anavipata aidha hapa mtaani kwa watoto wenzake wanamtania amekaa kaa kizungu na nini?
Maneno yako mengi sana kwa watoto. Yaani kila siku nakuwa nampa moyo tu.
Anakuwa anakuletea lawama huko mtaani.
Analetea sana na wengine mpaka anakuwa saa nyingine nawaona, saa nyingine anacheza nao hivyo wanamtania wanamuita we Mpemba eh.
Kwa sasa hivi anamuita Mpemba.
Ndio maana nywele zako za kizungu.
Okay.
Sasa anakuwa hapendi, analia kabisa anakuwa.
Binti yako mcheshi sana. Vipi kuhusiana na shule, anaenda? Maana mimi kwa upande wangu nilisemaga siku zile. Kwa sasa hivi nilikuwa sioni umuhimu wa kwenda kwa sababu bado anajipigania na ile tatizo lake.
Sasa hivi shule haendi, toka tulivyoanza mionzi tulikatisha.
Okay.
Hajaenda muda. Japo anadai, siku nyingine anakuwa anadai mama nipeleke shule. Lakini naambia sasa hivi usiende kutokana hata akivaa nguo pale huwa kama vile inamuumiza.
Kweli.
Lazima anyanyue gauni hivi ashike.
Yes. Na hii kitu bwana, unajua imemsababishia hata mguu wake umepinda eh? Yaani atembei kawaida mguu ukae sawa hivi unakuwa unapinda. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa nasubiria tarehe 30 atakavyokwenda kuchekiwa ndio itajulikana pale kinatoka ama hakitotoka.
Hapa nangoja tarehe 30. Tarehe 30 wataniandikia iko kipimo cha CT scan nikakifanya, alafu nitangojea majibu.
Sawa, na tuendelee sasa kuwasisitiza watu juu ya kuendelea kukuchangia kama itawapendeza, ili tuendelee kupambana na hili swala la mtoto wako. Sawa, mtazamaji, tunaweka namba za Mama Ashfat hapo. Hizo namba kwa ajili ya kuweza kumfanyia mchango wowote. Yupo hapa na binti yake. Kwa hiyo fanya mchango, ukishafanya mchango basi nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Hapa sasa hivi imebakia wawili tu, ama huko kuna mwingine tena uko naye hapa hapa kwako?
Yaani humu ndani? Hapana, nakuwa tu labda wadogo zangu labda waje.
Kwa kipindi hichi bado uko na binti yako.
Nipo naye kama niseme jana nilikuwa na ndugu zangu wameondoka.
Basi kukuta.
Walikuja kwa ajili ya sikukuu wakasema tunakuja huko tuwe wote. Wakaja.
Ashfat yeye kwa upande wake anasemaje sasa juu ya jinsi anavyojisikia?
Yeye kashajizoea na hiyo hali kwa sasa. Anajiona tu kawaida. Akikaa tu sasa anakuuliza tu mama nitapona, naambia eh. Basi.
Si nazidi kumwombea bwana, maana hapa sasa hivi bwana hakuna kingineo zaidi ya kumwombea. Na kwa mfano ikitokea ukaambiwa bwana, huu uvimbe utapotea, tatizo lake hatuhangaika nalo tena, hiyo siku itakuwaje kwa?
Yaani naona nitafurahi mpaka si yani nisemeje.
Kuna usingizi utapata siku.
Nitafurahi sana, yani naomba Mungu itokee hivyo.
Sababu unajua bado pia mtihani huu, masuala ya kuja kuanza tena kuwa na mtoto hana mguu wakati alizaliwa na mguu, ingawa ni mipango ya Mungu, lakini hii kitu kiukweli kabisa inakera. Wewe sasa kama mama kwa upande wako, kuna namna yoyote umejifunza juu ya hili swala la kansa?
Kwa sasa nimejifunza.
Kwa sababu mwanzo nilikuwa sijui kama kuna kansa wanapataga watoto. Mimi nilijua kansa na watu wazima, lakini nimekuja kuona kwa mwanangu, kwa hiyo nimejua kama kuna kansa.
Na walikwambia chanzo cha hili tatizo ni ilitokana na nini?
Chanzo chake wao walisema tu yani ni vitu tu hivi hivi, yani vyakula anavyotumia watoto, pipi pipi hizi.
Au mabadiliko tu ya seli mwilini? Watoto si ndio vyakula vyao hizi pipi pipi ya seli.
Ndio wanasema yani wenyewe wanavodai kwamba ni chemical nyingi zinakuwa.
Na wewe sasa kama mama, kuna kale kamfumo ambacho Watanzania mara nyingi waga hawapimagi matatizo mpaka watakapopata matatizo. Yaani wewe ukiwa mzima huna haja ya kwenda hospitalini. Lakini kuna ulazima pia na wewe, kwa sababu huwezi jua ile tatizo limetokea upande gani, aidha upande wenu au upande wa baba yake. Wewe sasa kama mama, si utakuwa hawajai kushauri kwamba kuna uwezekano unatakiwa hata labda mara moja moja mnakuwa mnaenda kupima aidha hata kwa mwaka mara moja?
Mimi hawajanishauri hivyo. Wanasema kwa sababu wenyewe huwa mara nyingi nalisi, lakini sasa mimi mpaka sasa sijajua kalisi kwa nani. Sijaelewa bado.
Sasa na wewe pia unafanya check up kwa sababu gani unajua? Ukiwa unafanya check up sasa hivi hapa, in case if labda ikatokea ulikuwa na kansa ambayo ndio inaanza labda ya kwenye ziwa. Unaona eh? Kama ulikuwa na utaratibu wa kufanya check up kila mwaka, ni rahisi sana kumalizana nalo, hata ziwa haukatwi. Yaani hata kama ndio inaanza unaikuta hata iko stage ya mwanzo kabisa. Ushanielewa? Ni swala ambalo halichukui muda mrefu na kuwa tayari ushamalizana nalo. Na hii ni kwa ajili ya wanawake wote duniani, wanasema kwamba mwanamke yeyote unatakiwa ufanye check up japo mara moja kwa mwaka. Kama kuna viashiria vyovyote au seli zote, kwa sababu kansa inatokana na mifumo ya seli tu, zinapobadilika badilika huko ndani ndio zinatengeneza kansa. Umeshaona? Ama ndio hiyo inatokea labda masuala ya kurithi au aina ya vyakula tunavyotumia, lakini yote kwa yote inachangia kutengeneza kansa mwilini. Sasa utajuaje kama una hali hiyo? Tusisubirie kuona kwamba jambo litakapokuja kuwa kubwa ndo tunaanza kusema ngoja niende hospitalini kafanye vile na vile, kwa sababu tayari ishatokea kwa mtoto wako na kuna viashiria vyote kwamba ikawa hii ni ya kurithi. Ushauri wangu mimi na wote wanaotazama sasa hizi ni kwamba hakikisheni kila mwaka japo mara moja unaenda hospitali ya Ocean Road unafanya check up, si ndio? Either hata Muhimbili au vyovyote, unafanya tu check up ya mwili mzima kuhusiana na masuala ya kansa. Ukishajulikana una viashiria wala dalili zozote, narudi nyumbani unasubiria mwisho wa mwaka tena mwingineo. Hiyo inakuwa ni ya kudumu, kwa sababu kansa zina tabia, inaweza kukuacha sasa hivi wewe kaja kukutafuna na miaka 50, na sana sana kuanzia tu miaka 40 50 na kuendelea kule wanaumizwa sana na kansa. Na ndio maana mara nyingi nasemaga kwamba hata watu wanaozaa watoto wengi sana kuna dalili zozote za kupata kansa. Nishaona hiyo, ingawa hazijawahi kuwekwa wazi zaidi, lakini nakuta kuna watu wengine wanaongea hivyo vitu ambao sio wataalamu, watu tu wa kawaida. Nakuta hata mama kama wewe anasema tu hivyo kwamba nasikiaga ukiona watoto wamezaa kuanzia umri mdogo sana kuna uwezekano wa kupata kansa. Kwa hiyo yote kwa yote ni sababu tu, lakini mwisho wa siku inabidi uwe unafanya vipimo japo mara moja kwa mwaka, kwa sababu mwanao pia nadhani atakuwa anaendelea na kliniki. Hata kama leo atambua amepona, atakuwa analazimika aende kliniki, si ndio? Kwa hiyo jitahidi na wewe unaenda au
Sawa, nimekuelewa.
ifanyie kazi hivyo bwana. Haya, waambie chochote watu, kama wataguswa wataendelea kuchangia.
Mimi sina cha kuwaomba zaidi tu naomba tu mumsaidie binti yangu. Sina cha kuongea. Pia nashukuru kwa mlokuwa mnamsaidia, mnamchangia, muwe na moyo huo na muendelee kuwa naye pamoja.
Haya mtazamaji, sisi tunamaliza hivyo. Kwa mwanamke yeyote anayejitambua kama mwanamke, una kila sababu za kufanya vipimo japo mara moja moja, si ndio? Kwa ajili tu. Unasema nini?
Panaganda.
Nini na gani?
Hapa nguo inaganda.
Hapo mguuni umefanyaje?
Umia.
Umefanyaje ukaumia?
Uko nakimbia.
Pana?
Uko nakimbia.
Ulikuwa unakimbia wapi?
Naulolia.
Wapi?
Kinaulolia.
Usiweke mdomo hapo karibu. Hapo mfanyaje hapo?
Hapa. Unaumia.
Uliumia? Oh, nani alikuchoma moto?
Mama.
Muongo na msingizi.
Ndio.
Mama hajakuchoma moto.
Kanitoi maganda.
Alikutoa maganda? Lakini sasa mbona mguu mweusi?
Sema nilikusafisha.
Panauma.
Hapo panauma wapi panapouma? Hem, tuonyeshe wapi panapouma.
Hapo.
Na huku unaposhika huku.
Panauma.
Mbona unapapiga umi? Hawaumi?
Madaktari anakuambia hakuna mawasiliano hapo.
Anasema?
Wanakuambia hapo hakuna mawasiliano eti.
Acha tani.
Nama navali.
Ndio maana mguu anauvuta eh?
Nakwambia Kwamba hapa kuna mawasiliano maeneo hayo kwenye uvimbe hapo.
Ni kama vile kumbukumbu imepotea hapo. Kwa hata ukimgusa asikii chochote.
Wanadai hamna chochote kwa sababu yani itokee tu asikie maumivu tu, yani kama damu tu utembee. Lakini wanasema yani mawasiliano yapo tayari yashaanza kupungua.
Ah.
Kutokana na hizo nyama zishakuwa yani zishaharibika.
Okay. Asa. Kwa hiyo unajiangalia. Sasa ulivyoweka hivyo wako kakichwa kamekuwa kadogo.
Hata sio
Au unatuficha nywele za kizungu?
ndio.
Eti wanakuambiaga wewe ni Mpemba? Wanakuambiaje?
Za Kipemba.
Una nywele za Kipemba? Kwani huzipendi hizo nywele?
Ndio, sitaki niweke jina hivyo. Sitaki niweke jina hivyo.
Ah, hutaki wakuite hilo jina? Unataka wakuite jina gani?
Ani Samira.
Ana majina mawili. Samira hilo nani?
Ni la kwangu.
Ah. Kwa hiyo kwa nini umejiita Samira? Hilo jina kumbe la mama yako.
Ndio nafanya hivyo hivyo.
Hilo sikio vipi ulipolikunja hilo? Si hautosikia hilo.
Nasikia
Leo umekula nini Ashfat?
baba
Hii na nini?
na tembele
Wali matembele?
na mchicha
Ah, kumbe.
na nyama
Uongo.
makuku.
Kwa hiyo umekula nyama yako. Haya bwana, wasalimie watu hapo wanakutazama sasa hivi. Waambie wakubwa zangu shikamoo.
Wakubwa zangu shikamoni.
Wadogo zangu hamjambo.
Hawajambo.
Sema sasa.
Wadogo zangu hawajambo.
Hawajambo, wapungie mkono.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu, wapungie mkono kule.
Wapi?
Hapo mbele.
Hapana.
Wapungie mkono.
Si tayari.
Si wapungie. Kupunga hivi, angalie hivi unakuwa unafanya hivi. Ashfat mbona comedian sana huyu.
Anapenda sana comedy. Anapenda comedy muda wote tu yeye.
Yaani amechangamka huyu, hatari yani. Unaona bana. Haya bwana, mtazamaji, sisi tunaishia hapa. Ashfat huyo hapo, mcheshi, amechangamka, ni comedian mzuri sana, lakini mama yake pia ameshaongea kutosha. Tunaishia hapa. Chochote mlichokuwa nacho ni sahihi zaidi kuweza kuwatumia. Namba za simu hizo hapo katikati na jina latokea nani?
Abdurahman.
Bana, mtafanya hivyo, mtatuma hapo, namba tumeiweka hapo na jina ndio hilo Abrahmani. Mnaweza mkachangia chochote mlichokuwa nacho na kila kitu kinakuwa sawa.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV